Watazamaji wa Didas TV, napiga mastori na vijana ambao wanaendelea kujitokeza hapa kwenye event ya Give Hope, na hapa niko na Mlimbwende kama unavyoona, amependeza, amewaka. Mambo vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Bidada.
Umependeza, ningehitaji kufahamu wewe tu ndo umejiona leo nikae hivi au kuna mtu kakushauri eti leo ukivaa hivi utapendeza zaidi?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Yeah.
Aona wale watu wanaowavaisha nyewe, si unajua nyewe wadada wazuri nyewe.
Hapana, ni mimi mwenyewe.
Ah.
Mhm.
Vipi upande wa makeup nani kakuzingatia?
Flora.
Flora.
Mhm.
Ah, anaweza hii kazi, naona umependeza.
Anaweza.
Kwa kweli.
Yeah.
Ya kiongozi vipi?
Safi naje?
Ajitambulishe.
My name is Ismail Shamu aka Suma, ni Vice President wa Give Hope. As you guys can see, hii ni sherehe ya Give Hope na we make it happen.
Kwa kitu kama hichi kufanyika leo, una kipi cha kuongea na unajisikiaje we kama president na nini?
Kama kiongozi wa Give Hope najisikia faraja sana ku make sure kitu kina happen today. Najua Give Hope ni taasisi kubwa sasa hivi na tunajitahidi kadri na uwezo wetu ku make sure tunaweza kusaidia ndugu zetu. Na kwa sisi pia kujipongeza kwa siku ya leo kama hii ni kama motivation fulani ya kutaka watu wafahamu kwa undani zaidi kipi ambacho tunakifanya, na ni faraja sana kuwepo siku ya leo, na najisikia furaha sana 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 kuona kitu kinatimia kama leo.
Okay, nisikose kwa kuzingatia muonekano wako unavyo look, style kali kabisa, naona uko poa, umepoa kinyama nyama kabisa. Ningehitaji kufahamu vipi, kuna wale wanaopromote watu wao, nani alikufanyia mautundu kama?
Of course, mimi kama umeniona hii sijanunua dukani, hii imeshona kabisa hii.
Unahitaji kufahamu aliyokufanyia mautundu.
Ambaye amedesign ni Jack ambaye ni Yeah, ni tairi mzuri tu.
Jack wa hapa Bafa.
Kwake sinaga papara. Nikihitaji vitu kama hivi naendaga mara moja nishonea vitu. Kwa hiyo ni Jack anapatikana pale Airtel dukani kwake pale nyumbani kwetu hakuna matata. Yeah.
Kwa nini ulipenda nani muonekano huu? Kwa nini zaidi na isiwe tu kikawaida nini?
Unajua kawaida suti za kawaida siwezi vaa sana, siwezi vaa sana na kwa siku ya leo nataka niwe na utofauti kidogo, yani niwe tofauti kidogo, sio kama ninavyozoeleka, si ndio? So nitaka niwe tofauti kidogo kama hivyo niona vitu vimekaa mwilini, si ndio?
Ya ujumbe wako kwa wale wanakutazama hapo Didas TV ni upi kuhusiana na Give Hope na nini? Ujumbe wako kabisa.
Ujumbe wangu kuhusiana na Give Hope ni kwamba watu tuwe na mioyo kama ambao tunayo sasa hivi. Unajua sisi ni vijana wadogo sana, tuna jukumu la kusaidia watu ambao wana uhitaji kwenye sehemu tofauti ambazo tumetokea sisi. Unajua kule kuna hali mbaya, kuna mazingira mabovu ambao tumepitia sisi wote na tunajua hali halisi ambayo iko huko. Kwa hiyo vijana na watu wote wao na mioyo kama hii, tuwe na mioyo kwa pamoja kusaidiza ndugu zetu ambao wako huko ambao wana uhitaji zaidi. Tuweze kusaidizana kwa namna moja ama nyingine. Unajua mwisho wa siku ni this for us, you know. Ni sisi, ni ndugu zetu ambao tunasaidia, sio watu ambao watu wafahamu, si ndio? Kwa hiyo tujitahidi tuwe na mioyo ya kusaidia ndugu zetu kama hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atubless, tutaweza kusaidia zaidi na zaidi.
Nisikuache uende, una neno gani sasa la kuongea kuhusiana na hii sherehe ya Give Hope na ujumbe wote kule kwa wale wanaokuangalia hapo?
Kwanza nashukuru sana kwa kuwepo leo hapa. Ningependa sote tuwe na umoja kama hivi leo Give Hope. Kama leo Give Hope, unaona kisi leo tumekuja tukafurahi pamoja. Ya, ningependa sote tukiwa hivi tuwe na upendo, tujaliane ya hivyo.
Ya, asante sana kwa muda wako.
Na asante.